Kila mmoja wanafaa kusaidika katika maisha yako. Kuna wengine hata wana shida, yani shida mpaka wameinama kwa ajili ya shida. Waache kale, ni waache. Sawa, mtumishi wa Mungu, sawa. Mabedisi waache, Baba Karia, wengine waache. Haleluya! Kuna watu wanafaa kusaidika, kuna watu hawafai kusaidika. Utakayembeba leo, kesho atakuwa adui yako. Sio na mtumishi wa Mungu. Kuna watu utawabeba leo, kesho Mama Karia, kesho watakusaidia utapokuwa kwenye shida. Lakini kuna watu umewaonea huruma kwa shida walizonazo, ukawasaidia, ukawa tayari wewe ulale njaa, yeye ale, ukawa tayari wewe ushinde bila mavazi, yeye avae, ukawa tayari kumpa pesa, wewe udaiwe renti, watoto washindwe kwenda skuli kwa sababu ya school fees, yeye mkopeshe pesa, lakini leo ndiye amekuwa adui yako mkubwa. Do you get me, my friend?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha kwamba hivi, mahali popote unapoona kuna ubaya mkubwa, uadui mkubwa, kabla ya kuwepo ule uadui, nyuma kuna mema yalitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoona kuna mtu na mtu wanafarakana, sawa? Kuna mtu na mtu leo hii ni mpaka na mbwa, ni panya na paka. Ukifuatilia historia yao nyuma, kuna wema ulianza kabla ya uadui. Uadui wowote unaouona duniani, nyuma kuna wema ulitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu chagua wa kuwabeba, kuna watu hawabebeki, kuna watu unavyowasaidia leo, kesho ndio nawapa nguvu za kukuingiza wewe shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na kufungua akili, rafiki yangu, hata kama kuna watu wanasema una roho mbaya, just leave them, waache waseme. Bwana Yesu asifiwe. Chagua wa kumsaidia, chagua wa kumbeba, maana kesho atakufaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu utamshibisha leo, wewe utalala njaa, ndio umempa nguvu za kesho kukushindilia. Si umeelewa rafiki yangu?
Yes.
Yaani uliyemshibisha leo alikuwa na njaa, umemshibisha leo, kumbe umempa nguvu kesho kukukanyaga kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yule mwimbaji akaamua kuweka nyimbo ya kwamba tenda wema nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo hii ninakufungua akili, kabla ya kutenda mema, chagua kumtendea mema. Sasa utakuwa ni mtu kila siku kutenda mema unaondoka zako. Kila siku unatenda mema unaondoka zako. Kila siku unatenda mema unaondoka zako. Kila siku ni kutenda mema uende zako. Bwana Yesu asifiwe. Shida la ya shida, yaani shida jinsi ilivyo, kufa kufana, si umeelewa? Kufa kufana. Leo nimekuinua, kesho niinue. That is life is. Leo nimekubeba, kesho nibebe. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo nimekubeba, kesho nanitangaza, haufai kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu jitenge nao ili ufike unakotaka ufike. Kuna watu achana nao ili ufike unakotaka kufika kwenye baraka zako. Si kila mwanaume anayekuja mbele yako anafaa kuwa mume wako, rafiki yangu. Si kila binti anayekuja mbele yako anafaa kuwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.